Bwana asifiwe sana. It is a glorious Tuesday. Naomba katika jina la Yesu, mwangaza wa Mwenyezi Mungu uende mbele yako. Mungu akakuangazie, nuru ya Bwana ikaweze kuwa juu yako katika biashara yako, katika pilka pilka zako za siku ya leo. Ninaomba ya kwamba glory ya Mwenyezi Mungu itaenda mbele zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na bila shaka mwangaza wa Mwenyezi Mungu unapokuwakia na unapokumulikia, oh my goodness, I tell you, favor lazima itakuwa part of you katika jina la Yesu. You see, kitu ambacho kinaangaziwa hakiwezi kikafichwa. Kwa hivyo hauwezi ukafichika, maana mwangaza wa Mwenyezi Mungu uko juu yako. Pokea katika jina la Yesu. Tuingie katika neno la leo. Natumai kwamba uko na notebook yako tayari, uko na Biblia yako hapo, na uko tayari kabisa kuandika notes ama neno la leo kwa ufupi tu katika jina la Yesu. Kitabu ni cha Luka. Kitabu ni cha Luka sura ya 11 mstari wa 9. Luke chapter 11 and verse 9. Nitasoma katika lugha ya Kizungu na kutoka kwa NIV version. That so I say to you, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives, he who seeks finds, and to him who knocks the door will be opened. Napenda neno la Mungu manake linagonga ndipo. Neno la Mungu halitapitapi likapita kona hii, kule, hapa. Yani linagonga ndipo tu. Na leo, Tuesday ya leo, Biblia inatuambia hivi ya kwamba I say to you, ask and it will be given. Uliza, itisha na itapewa, ama na utapewa. Seek and you will find. Tafuta na utapata. Knock, the door will be opened for you. Bisha na mlango utafunguliwa. Sasa swali ni hili. Je, umeitisha? Je, umetafuta? Na je, umebisha mlango? Hayo ni mambo tofauti. Maana Biblia imetuambia ya kwamba he who asks receives. Anayeuliza, anayeitisha atapewa. Hatujaambiwa ya kwamba anaye complain, anayenuna, anayekasirika, anayebeba makasiriko. Anayeitisha ni kwenda mbele ya baba yako. Ask your daddy. Ask Mungu wako na atakupatia. Ya seek and you will find. Je, umetafuta? Umemtafuta huyu Mungu? Na kama umemtafuta, umemtafuta kivipi? Maana pia juzi nikawa nazungumza kuhusiana na attitude. Ni kwa nini unamtafuta Mungu? Ni kwa nini unaitisha? Ni kwa nini unataka Mungu akutendee? So as you seek, lazima pia ujiulize na attitude yangu ni gani? So umetafuta Mungu, umetafuta uso wa Bwana, umemtafuta Mungu, umeomba, ume seek from his word. Neno lake linakuambia namna gani kuhusiana na hiyo situation yako? Unanipata vizuri? Na la tatu, je, umebisha mlango? Umebisha mlango? Kawaida ukienda mahali, labda unataka mtu akufungulie, labda ni kwa jirani yako, utabisha mlango, hodi, kuna mtu, kama watakufungulia ama kama mtu atajibu akwambie ingia. Unajua, kwa sababu umebisha. Lakini huwezi ukaenda kusimama pale eti umesimama kwa mlango, umesimama tu hivi, muujiza ufanyike, mlango ufunguke. Hapana, mpaka utabisha. Kwa hivyo wakati mwingine tusikue kama, I don't know, sijui nitatumia mfano upi, lakini tujue ya kwamba kuna kubisha. Kuna kubisha, kuna kuambia Mungu ya kwamba niko hapa. Niko hapa Baba, nimefika. Haya ndio mambo ambayo yananikabili Mwenyezi Mungu. Nabisha, kuna mlango ambao nataka ufunguke, mlango wa ndoa, mlango wa uponyaji. Kuna mlango wa kazi. Unajua huwezi ukataka mlango wa kazi ufunguke na umeenda kwa mlango ambao ni tofauti. Lazima usimame pale kwenye lane yako, kwenye mlango wako, uambie Mwenyezi Mungu, Baba, huu ndio mlango ambao nataka ufunguke. Unabisha, unafanya kile unachoweza. Kama ni applications unafanya, ni interviews unafanya, kutafuta hapa na pale. Ukiona haingii unasema acha nijaribu kibarua, kwa sababu uko katika mlango wa kazi, umeendelea kubisha.
Na unapobisha mlango utafunguliwa. Mlango utafunguliwa. Wengi wetu tumekata tamaa, tukasema wacha ikae. Mtu aliacha kubisha, mtu aliacha kutafuta, mtu aliacha kuitisha. Kwa hivyo sasa we upo tu, upo tu. Lakini Biblia imetuambia vizuri, for everyone who asks receives, he who seeks finds, and to him who knocks the door will be opened. Na nikakwambia hivi, wakati ambapo tunaomba tusimame katika neno, tuambie Mwenyezi Mungu, neno lako limetuambia ya kwamba he who knocks the door will be opened. Leo Mwenyezi Mungu, tuko katika malango, malango ya uponyaji, malango ya ndoa, malango ya connections, oh God, divine connections. Malango haya Mwenyezi Mungu tunabisha, hatuchoki. Baba, fungua na Mungu atatenda. Usikate tamaa. Kuna hakikisho. Anaendelea kutafuta, anaendelea kuitisha, anaendelea kubisha, malango yatafunguka. Unabisha kwa sababu ya nini leo? Unaitisha kitu gani kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Unasubiri kitu gani kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Ninaomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, tazama neno lako litimize siku ya leo. Wengi wetu Baba, ninajua wamekuwa discouraged, wamekuwa kibisha mlango, hakuna kitu ambacho kinapatikana, mlango haufunguki. Lakini kwa neno lako Mwenyezi Mungu, leo hii hatutakata tamaa. Tunaenda kubisha tena, tunaenda kuitisha tena, tunaenda kuuliza tena, maana neno lako limetupatia hakikisho ya kwamba to everyone who seeks ataweza kupata kile ambacho anataka, na anapobisha mlango, mlango utafunguka. I decree and I declare, may doors open today, may doors open today, may doors open today in Jesus name. Sema amen and amen and amen. Uwe na siku nzuri na malango yako yafunguke. Tukutane Galilaya.